Karibu Hero Success Story. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Leo nataka nikufundishe juu ya mvuto na utakusaidiaje kuvutia kila kitu kizuri kikija kwenye maisha yako. Inawezekana si mara ya kwanza kusikia neno mvuto, na inawezekana umekuwa ukilisikia, na inawezekana pia umekuwa ukisikia kwamba ili upate chochote hapa duniani, kitu kizuri, watu wazuri, watu sahihi kwenye maisha, kwamba usiwaandame, usiwafate, usiwatafute, bali wavutie. Ila huelewi kwamba sasa mvuto ukoje, nitengenezeje hiyo eneo ya mvuto na niwezeje kuvuta vitu vizuri. Kwanza nataka nikwambie kwamba mvuto huwa unaanzia kwenye akili yako, na inatokana kwamba unaionaje dunia, unaonaje watu wanaokuzunguka na unazungumziaje hali halisi ya maisha hapa duniani. Sasa kadri unavyoona dunia ndo hivyo hivyo na mvuto kwako unakuwa. Ukiwa unaona dunia in the positive way, kwamba unaona kila kitu kwenye maisha yako kwa njia chanya, basi utavutia vitu chanya. Lakini ukiwa unaona kila kitu duniani kwa njia hasi, kama kimekuja kuua, kimekuja kukatisha tamaa, kimekuja kuumiza, kimekuja kufanya usifanikiwe, basi kila utakachokivutia kwenye maisha kitakuwa ni kitu hasi. Ndio maana maisha yako leo lazima utengeneze hali ya uchanya kwenye maisha. Anza kuvutia vitu chanya, anza kutengeneza fikra chanya. Inawezekana unapitia hali ngumu kwa sasa, au inawezekana maisha yako unayoyapitia kwa sasa hayaeleweki. Ni kweli, inawezekana muda mwingine hata kula chakula unashindwa. Inawezekana muda mwingine kufanya jambo lolote, kuanzisha biashara unashindwa, kupata huduma unashindwa, kuwa na mvuto kwenye mahusiano unashindwa. Yaani kutengeneza au kupata jambo lolote inakuwaga ni changamoto. Lakini leo ukianza kutengeneza hali chanya kwenye maisha bila kujali ugumu unaopitia kwa sasa, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kupanda thamani. Sasa leo nataka tuzungumzie juu ya njia 7 za kuvutia vitu vizuri kwenye maisha yako. Yawezekana ni utajiri, iwe ni afya njema, wawe ni watu sahihi, kiwe ni kitu chochote unachokihitaji. Nataka leo nikufundishe njia 7, na hizi ukizizingatia ukazifanyia kazi, nakupa uhakika mambo mazuri yataanza kuandama na mabaya, mikosi, magonjwa, matatizo, hasara, vyote vitakukimbia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanyie kazi na kiweke kwenye maisha yako, ambacho kitakusaidia uweze kuvutia chochote kizuri unachokihitaji kwenye maisha, hakikisha mwelekeo wa maisha yako unakuwa na maono, na yale maono lazima uwe na mbinu ya kujikita kwenye jambo fulani au kwenye mwelekeo fulani. Nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana hivi kwamba you have to make sure kwamba your direction is the result of pure focus. Yaani mwelekeo wa maisha yako lazima uendane na kujikita kwenye kulenga kitu fulani. Nikiwa na maana gani? Unataka nini kwenye maisha yako? Unataka ufanikishe nini kwenye maisha yako? Kile chochote unachotaka kukifanikisha, hakikisha mwelekeo namba 1 wa maisha yako unaelekea pale. Inawezekana unataka biashara fulani. Hakikisha kila unachokifanya kila siku unagusia kile kitu mpaka kije kilete matokeo. Ukiwa unafanya kidogo kidogo kila jambo kuelekea mwelekeo fulani, ina maana hiyo njia lazima ufocus pale pale. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye kama unataka kuvutia kitu chochote kizuri kwenye maisha yako, hakikisha unaacha mawazo hasi, yaani unayaondoa haraka sana. Inawezekana kuna mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya hasara, mawazo ya majuto, mawazo ya mambo mabaya, hasara, vikwazo, vizuizi, kutengwa, vilivyowahi kutokea kwenye maisha yako. Hivyo inawezekana bado vinakuvuta, vinakurudisha kwenye maumivu, kwenye mateso, kwenye mahangaiko na kwenye maumivu. Sasa ukiwa unafikiria yale mambo mabaya yakawa ni chanzo cha fikra zako, utajikuta kila siku utakuwa unakaribisha mambo mabaya. Lakini leo mambo hasi, nguvu hasi, ukiweza kuziondoa kwenye maisha yako, basi nguvu chanya zitaanza kuingia kwenye maisha yako.
Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kizingatie na kifanyie kazi siku zote, usilete kushindwa kukakurudisha nyuma. Lazima ujue kwamba kushindwa kwenye maisha ni sehemu ya maisha. Kushindwa kwenye maisha ni mwalimu mzuri wa kukwambia kwamba hapa ulipogusa kuna upungufu fulani, basi gusa hivi, ongeza ujuzi huu, boresha hapo. Lakini kitu cha nne, lazima utafute kila siku ya Mungu namna ya kujiongezea ubora. Ubora kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara au chochote kile unachokifanya. Yaani hakikisha kila siku unaongeza ubora. Hata kama mwanzo ulianza vibaya, labda ulikuwa ni kocha wa maisha, mwanzoni ulikuwa hata kuongea huwezi, au ukiongea muda mwingine unajing'atang'ata, au kupangilia point, kudadavua mambo huwezi. Lakini kadri siku zinavyokwenda, hakikisha kila siku ya Mungu unaboresha jambo kwenye maisha yako. Inawezekana ni biashara, umeanza kidogo, unapata hasara, lakini tengeneza mazingira kila siku unakuwa unaongezeka. Hayo ndo maisha ambayo yatakufanya uzidi kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kizingatie, kwa sababu kitavutia mambo mazuri kwenye maisha yako, lazima upange kwa ajili ya kesho, lakini leo ishi maisha yako ya thamani. Inawezekana muda mwingine ifikia hatua kwamba kwa sababu napanga kwa ajili ya kesho, basi unasahau maisha yako, haujali maisha yako, hauthamini maisha yako. Sasa hiyo haitoweza kukufanya uzidi kuwa wa thamani. Kitu pekee cha kufanya, panga kuhusu kesho, lakini hakikisha leo unaishi maisha ya furaha. Hakikisha leo unafanya jambo la msingi. Hakikisha leo unachukua hatua, au tuseme calculated risk, au kama ni hatari basi ni kwa ajili ya kesho, lakini leo hakikisha zile hatari unazozichukua kwenye maisha yako zinaenda na mahesabu, ili baadaye usije ukajuta. Lakini kitu cha sita, lazima ujue kwamba kila kitu kwenye maisha yako ili kije na kitokee kinahitaji muda. Hakuna matokeo ya siku moja. Hakuna uwezekano leo utazaliwa tajiri, utazaliwa maskini, kesho ukute ni tajiri. Hakuna hata siku moja mtoto atazaliwa leo leo na akimbie. Hakuna hata siku moja utaanzisha biashara leo leo na utengeneze faida siku hiyo hiyo. Kila kitu kinahitaji routine, kinahitaji tabia, kinahitaji imani, kinahitaji kujikita kwenye lile jambo na kutafuta uzoefu. Unapokuwa tayari kuwa mvumilivu kwenye maisha, basi unatangaza rasmi utafanikiwa kirahisi sana hapa duniani. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, kila kitu ni safari, siyo hatima. Nikiwa na maana gani? Inawezekana kwenye maisha yako kila siku unatafuta hitimisho, unapambana nifanye biashara ili nipate kitu fulani, lakini lazima uwe tayari kujua kwamba maisha ya hapa duniani ni mchakato unaohitaji safari ya kila siku kufanya jambo, kwamba kila siku lazima ujifunze jambo mpya, kila siku uwe tayari kufungua ufahamu kwa ajili ya kupata jambo jipya. Maisha yako ukiyatengeneza kuwa ni safari yenye mwendelezo, basi kila siku utakuwa unapata vitu vipya. Lakini inapofikia ukaridhika, umepata kitu kidogo umeridhika, basi hapo jua maisha yako yatashuka thamani kila kukicha. Naitwa Kocha Johaness John. Ningependa uzingatie haya mambo kwa sababu ukiyafanyia kazi, mvuto wako kwenye maisha utaongezeka. Utapata chochote unachokihitaji hapa duniani, lakini maisha yako yatafanikiwa kwa njia rahisi. Nawapenda sana and see you on the next lesson.